What's up my people, mazee mko fiti, mko fresh kabisa mazee, tumepoteana in a minute but guys we are back like we never left. Today it is a new day, a new episode. Ukiniona mazee niko kwa barabara napiga story hapa hivi natembea 1 2 1 2. But guys, what a surprise, what a big thing that has been waited. Guys, msimind kuniona mgongo, tuko kwa highway kwa barabara, so hatuwezi shinda tumeangalia kamera, akili zetu ziko mbele, sio? But guys, make sure that you subscribe, like, comment and share. Asanteni. So with me mazee niko na mzee mkubwa sana, niko na Rashid mwenyewe because you guys mlisema oh, tunataka kuona Rashid, tulisikia tu alienda majuu, tulisikia tu sijui alienda nini. We want to see Rashid. But guys, niko naye hapa. Tupige story. Rashid, vipi?
Niko poa jo.
Uko chonjo?
Niko chonjo.
Najua ni kadere leo. So, sijui tuta cooperate tu kwa barabara. Wewe assume tu nothing is happening, si ndio?
Autofocus.
Autofocus.
Naweka hiyo.
Umeweka autofocus.
Eh.
Unaendeleaje ndugu yangu?
Mimi niko poa.
Aha.
Nimerecover cover.
Aha.
Sasa ni majob job tu.
Na job job tu. Sasa nikuulize Rashid, una feel like vile unajua ile last time tulikuwa na wewe ulikuwa hali mbaya, ulikuwa unasema unasikia vibaya, unataka tu kupumzika, you want to take your time, you want to cope up with things, like imekuwa vipi?
Si ndio hiyo nimerecover.
Aha.
Sasa nimerudi rudi kwa life.
Aha. So sasa ndio unaanza maisha upya.
Naanza maisha nimesha ile mambo ya kama my past nimesahau sahau.
Aha.
Sasa nimeanza new life.
Aha. So sasa hii Rashid, umedecide kufanya nini kwa hii life apart from hizo vitu zote zimekuwa zikihappen? Sasa hii umeamua aje?
Sasa nimeamua ni kufanya hizi majob kwani kwa kikazi na nashukuru Mungu afya iko sawa.
Aha.
Na kama mambo ya ndoa hiyo tu nime si ex, wakati ikifika tu tuta
Umeweka X. Aha. So ni kila kitu umeamua ni time by time.
hivyo sasa.
Aha.
Mambo ijipeleke wenye Mungu pole pole wenye Mungu anadai.
Pole pole. Aha. Rashid, najua hawa watu wamekumiss sana. They have been asking for you, wamekuwa wakiuliza kwani kuliendaje, ulipotelea wapi? Eh? Lakini nikawaambia that mamako, by the way nilikuwa na mamako akaniambia that tuweke Rashid kwanza kwa maombi sana, ana undergo vitu mingi sana sana sana. Yes, karibu sana. Karibu sana. Yes, so welcome. Tuko poa director? Na tuona? Uko vipi? Kwa chonjo? Kabisa kabisa. Hata sisi tuko sawa. Usijali ati kuna rekodiwa. Chonjo. So ulikuwa unaniambia tumedecide aje?
Nimedecide sasa kupeleka life wenye yani sina mbio na life.
Aha. So umeamua sasa ni kuchapa kazi kwa at least kurecover what you lost.
Hivyo sasa.
What about zile mali zako zilikuwa pale hivyo, ile pesa umeamuaje kuihusu?
Hiyo nimeamua kuacha nitafute ingine.
Aha. Kwani unaona kama ilikuwa na maswala nini?
Sasa alafu mambo ya wanawake.
Aha.
Siwezi shinda nimebishana na yeye.
Aha. Na wataki kurudisha.
Wacha niache watu wakae nazo.
Aha. Na sasa nikuulize, kwani ina kuhaunt? Inaitangwa kuhauntiwa. Kwani ina kuhaunt ama iko vipi?
Nilisha move on, yani as in niko sawa sasa venye niko.
Aha. So it's to make new progress from A to Z. Eh?
Hivyo sasa.
Na mbona by the way Rashid ulikuwa uliamua kupotea hata after kurudi Kenya tena, na alafu tena hiyo story tumekuwa tukisikia that oh, ulikuwa na mama Rashid fake, ulikuwa umesema that mamako alipass kitu kama hiyo. Kwani what's up?
Nakwambia hiyo yote nitaka kusahau hiyo yote yani nataka kuanza new life.
Aha. Aha.
Si mother nilimwambia anisamehe.
Aha. Oh, wait, umeongea na mom by the way?
Tutaongea na yeye, tutajipanga niongee naye nakuita tukiongea na yeye.
Aha. Oh, tuongee na mami. Unasikia tu uoga ama shida ni nini?
Nataka sina woga, si nakwambia nimesha recover.
Aha.
Ndio kwamba nakualika ndio at least tukiongea na yeye utakuwa na uone tuko sawa.
Aha. Aha. Uko ready ku open up from A to Z?
Hivyo sasa.
Kila kitu.
Kila kitu.
Hey, unajua hiyo ni decision moja ngumu sana. Because by the way, kama sijui kama umekuwa ukiangalia hizo video tumekuwa tukipost about your story na kila kitu. By the way, tumekuwa tukikuombea sana, tunasema mambo ikuwe sawa. Hata kama basi pesa ndio inakufanya unasikia ni kama uliachwa, like ikuwe tu sawa. Si ni kweli? Irudi tu form, mambo iko fresh. Ushafika ndugu yangu? Haya, shukrani, siku nyingine. Asante, asante. Tumekuwa tukikuombea mambo ikuwe sawa. Kama basi hiyo kitu ndio inakuhaunt iwache. But unajua people, even my fans wamekuwa wakisema Rashid, hata kama ulifanyia mamako nini, rudi to home. Unaona? Hata kama ulimkoseaje, rudi to home. Nikauliza mamako, your mom, Mbona hutaki Rashid arudi home ama WhatsApp? Mamako akasema the only thing she want ni kuona uko na afya umerudi sawa. Umenipata?
Eh.
So for that period of time yenye umekuwa na huko nje tumekuwa tukisimama na wewe, tunasema oh, mambo ikuwe sawa, hata gari ingine nunua. Kama basi walikuibia, unajua by the way hawakufanya kitu mzuri, si ni kweli?
Hakufanya poa.
Najua hiyo kitu imekuwa ikikusumbua for quite some time.
Na nika move on.
Eh?
Nikafaulu ku move on, yani niko sawa as in.
Aha.
As long as kuchukua life yangu na wakaniacha nikiwa sawa, niko ready kutafuta ingine.
Aha. Kwa udi na uvumba.
Kabisa.
Lakini sasa hii kuna habari nisikia ulikuwa umeenda pia majuu, like story ya kama kuuza magari vitu kama hizo.
Mimi nimekuwa tu mtaa.
Oh, sasa hii uko huku mtaa.
Nimekuwa tu huko hata sijai toka Kenya.
Hujaitoka Kenya? Ah, kwani kulienda aje? Ni kulienda aje?
Nikwambia lile tu ku find yourself.
Aha.
Kujitafutia, yani utafutia, yani ile peace, kutafuta peace. Kitu ya muhimu ni peace.
Aha. So ndio imekuwa ukishughulikia peace, kutulia.
Niliingia mitini hivyo.
Aha. Aha.
Sasa
Aha. Lakini mamako bwana amepata stress. Stress, unaona ile stress? Amepata stress ile sasa sijui niseme aje. Sijui niseme aje.
tutamwombea huyu. Tutakuwa sawa.
Atakuwa sawa. So bado unatafuta siku nikuje tuongee na mamako na kila kitu.
Sawa. Ndio muone ndio hata watu wajue tuko sawa na madhe.
Aha. Lakini umejaribu maybe kuongea na yeye hata mkiwa na huko home, unamwambia mama uko fiti nini ni watu 1 2.
Hata kuna watu mabro na watu manga na kuna mwenye anamtumanga anamwambia tuko sawa, anamwambia.
Aha. Na mbona utumie bro? Ama bado hujaamua kabisa?
Kama sasa hivi umenipata hivi, nakwambia nimeamua.
Aha.
Hata nakuita.
Aha. We Rashid, eh? Mi naweza kupea ka story. Pia mimi najua vitu zangu zijakuwa fiti, unaona? Nimekuwa na vitu mingi sana zinasumbua akili, kuanzia kwa Maxwell, kuanzia wapi. Unajua life inakuanga hivyo, si ni kweli? Lakini at times mtu ukaa tu chini unasema enyewe mi nimeamua nibadilike ama nimeamua kufanya kitu fulani kitu fulani, unaona? By the way, isipokuwa ni your friends. By the way, kuna jamaa moja sijui alikuwa anaitwa nani? Yeye alitusaidia tukakupata na akatupatia. Unajua pia friends wangekuwa good friends wangesimama na wewe, si ni kweli?
Ni kweli.
Wangekuwa good friends wangeshughulika mpaka vile hiyo pesa itapotea, vile utajenga kwako, vile utasettle mashamba zako zote, vile utazishughulika. But to be honest, hao watu I think about friends mi kivyangu pia mimi walinimaliza kisiasa, kikila kitu, wamenipiga, wamenishughulikia, unaona? Lakini no matter what mazee, come back home, kurudi tu home, yaani tu muongee na mom.
Mi hata nimeshasamea everybody.
Eh?
Mi nimewasamea wote, hata kina Amina wote nimeshawa forgive.
What? Aha. Aha. Sasa what about Jose? Unajua unasema Amina sana. Na Jose umemplania vipi?
Huyo hata sina plan naye, hata nimsamea.
Wacha.
As in, mi niko sawa kama wanatakana, mi chenye watafanya tu mi niko sawa.
Aha. So vile wanatakanga waendelee kufanya.
Hiyo sasa.
Hadi Jose.
Wote.
Unajua last time sijui kama unakumbuka ile time ulikuwa na Jose, it was almost ni kama kifo. Unaona kifo? Nilishangaa.
Lakini
Kwani nini ilikuwa imekudrive? Ni kuona mapenzi, doing something without something in return.
ni vitu huko sikuwa na expect Mamina wafanye hivyo, lakini sasa nisha accept na sasa niko sawa.
Ama ilikuwa Aha. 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 So sasa hii umeamua.
Nimeamua tu ni focus na life yangu.
Aha. So Amina na peace.
Na peace.
Na mtoi sasa hii tuseme juu nilisikia bado ati uko na mtoi princess ama nini?
Princess nilimchukua niko naye.
Itakuwa vipi? Umemchukua sasa. By the way, nilikuwa nimesikia anakaa kwenyu na your mom. Mama yako na yeye alipenda princess bila hata kujua. By the way, mama yako alisema hiyo kitu hakuna haja mng'ang'anie mtoto. Mtoto unajua ni baraka. Kama basi Amina hamtaki ama nani hamtaki, mleteni tu home nikae naye. So amekuwa akimtunza, amekuwa akimwangalia, anamuosha, anamshughulikia kila kitu. So sasa hii umeaccept whether ni wako whether si wako utakaa naye.
Huyu nishamchukua kaa wangu juu najua hata hiyo ni kwa roho najua ni wangu.
Aha. Aha.
Hii mambo ya kina Jose sitaki kuamini hizo vitu.
Aha. Aha.
Na sitaki kufikiria ati ni wa Jose ama ni wa nani ama si wangu.
Aha. Aha.
Mimi kwa najua mtoto tu ni wangu na hapo hivyo nimeridhika na hiyo.
Aha. Hata tukifanya DNA vile tulipata si wako tu unatosheka.
Natosheka tu.
What about tuseme Ade Amina arudi akusema anataka mtoto wake, utampa ama itakuwa vipi?
Akisema kama ni sio wangu nampa. Ikipatikana sio wangu.
Aha.
Siwezi katalia.
Aha.
So nauliza hivi saa hii vile unasa oh, mfanye cooperative.
Yaani tunaweza fanya co-parenting yani. Ah.
Mtu alee mtoto akiwa kwenye yako.
Ah.
Yaani hutaki anything to do with Amina, my friend.
Eh.
Ala ala ala. We. Guys, mmesikia hiyo? Tuko pamoja? You don't want anything to do with Amina. Na by the way, Amina, kuongea tu ukweli hakufanya kitu poa. Juu alikuwa anasema, oh, napenda Rashid juu ya kitu fulani, nataka hivi, nataka sijui nini nini nini. Kuongea ukweli hakufanya kitu poa, but wewe mwenyewe from the deepest part of your heart, kama ushamsamehea, please and please. Guys, tuko kwa highway. Nimekwambia tulianza safari mbali because lazima tungetafutana wote, tupige story, tuchangamke. Tuko tu kwa njia. Thank you. Pole mam. So ndio nilikuwa nakuuliza, ushaamua kusettle kila kitu. Wewe was I director? Ajua ni vile hapo highway tukipita nimechanganyikiwa kidogo. Sinaelewa sisi wote madereva tunakuanga na issues, eh? Na kupita highway si mchezo. Yes. Yeah, I think this is the best shortcut ya kuchangamkia. Si ni kweli? Hiyo ndio the best. Guys, tuko kwa njia. Kasafari kidogo. Ndio maana mnashindwa kwani tunaenda aje, hatusimami, hatufanyi anything. But nimefurahia pia nyinyi by the way mme appreciate kuona Rashid, mnajinice. Naona hapo kwa comment section on my other phone mnasema, oh, thank you God, thank you God. Mazee, Mungu amefanya ile kitu. Mmekuwa mkimuombea kila wakati, mmekuwa mkiuliza siku moja itawahi fika mambo ikuwe sawa. Rashid atawahi kuja. Mmekuwa mkimtafuta mnasema hamtaki kusikia amepatikana. Because tulienda tukamtafuta sijui from Westland, sijui from wapi. Hamtaki kusikia amepatikana. You just want to see her, to see him. Muone, muwitness. Na mimi sasa nimewaletea yeye mwenyewe akiwa akidrive kwa barabara. Ndio muamini pia. Mimi unajua nimekaa na yeye for some time, tumeongea 1 2 1 2. Nimewitness amekuwa sawa. So hata sasa hivi vile tuko kwa highway, tuko kwa barabara tunaenda, ni kuonyesha that mambo iko mbwembwe. So kama umekuwa ukipata stress because of mavitu 1 2 1 2, saa hii wacha zianze kupunguka. Wacha zianze anza kurudi sawa. Because mtu anachapa kona hivi. Ama aje Rashid?
Kweli kweli.
Design napiga hizi makona na hizi macorrugation hizi. Ai, mtu asiseme uko sawa ama namna gani?
Ah, niko fine kabisa.
Because naona hiyo kanjia kuongea tu ukweli. Unajua watu wanashangaanga kwani dereva ni nani? Hebu by the way waambie dereva ni nani?
Dereva ni Yesu.
Apart from dereva ni Yesu, tuambie tu who is a driver? Because unajua tuko kwa barabara na niko sure na multitask, kudrive, kuongea, even to think, even to reason, kila kitu. Waambie dereva ni nani? Apart from dereva ni Yesu, hatukatai. Hebu tuambie ukweli.
Ushakubali dereva ni Yesu.
Aha.
Hiyo ingine ya dunia.
Ya dunia. What about sasa ya dunia? Unajua mimi na believing dereva.
Dereva ni si ni una hivyo tu.
Yeah, azi inamaanisha mimi kubali dereva ni experience. Si ku drive 10 years kwa barabara. Ama inakuanga aje?
Hapa iko sawa. Hapo uko correct.
Si ni kweli? Because kuongea ukweli hatujapita the long cut, tumepita hizo manjia. Mimi siku sijui yako kwa njia because niko on a place that sijui vile vizuri sana, but at least oh, kwa chief is somewhere here.
Kwa chief ni hapa.
Guys, tuko kama uko side za Umoja kwa chief, please show up, show up. Hapa ndipo tuko, kuja utusalimie, kuja tupige story, kuja tujulie hali, si ni kweli? Kujeni mtuambie mambo iko namna gani, kunaendeleaje, tunaenda tu straight. There's a branch tutachapa mahali pale hivyo. Kama uko hapo hivyo tokea, subscribe, niambie una watch ukiwa wapi. Piteni poleni, niambie una watch ukiwa nchi gani, ukiwa tunaenda tu straight. Una watch ukiwa wapi? Mambo inaendelea namna gani? Kama uko Umoja ndio tunapita hapo. So ukituona hapa Peda Medical Clinic, come say tunaenda tu straight kindly. Come say hi. Kuja tuongee 1 2 1 2. Kuja tujue life iko namna gani, because nothing comes easy. Everything inakuanga ngumu. Ukope na life mazee. Unajua vile niko happy wadau, ni vile tu sitaki kushout. Na I'm very happy, I'm very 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 happy, very happy. Sana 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 sana. Lakini Mungu anasaidia ama namna gani? Mazee, kama huja subscribe, hebu anzia kusubscribe saa hii. Kama hujaguza hiyo kitu, subscribe saa hii hii. There's somewhere tutaingia hivyo. Subscribe saa hii hii hii.
Saa hii usiogope kusubscribe, like the video. I think not here, not here, I guess. Fanya hiyo kitu, hiyo ni quote. That's a quote. I think ni pale, yeah, hiyo ni car wash. Hiyo tu mbele. Ah, hapa ndio hii hapa. Subscribe, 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 like the video, show love. Show love. Hata Rashid akitaka channel tunampatia ama aje?
Kweli kweli.
Mpige na Princess. Unajua pia Princess niliona she's a very good intelligent woman who can be, anaweza fanya vitu kubwa sana akiwa na, kwanza director ni babake.
Naweza.
And you pray. Ah, kwenda kabisa. Director ni babake. Eh? Ni anamwambia fanya sema so what's up? Si ni kweli? So naona mvua guys inataka kutuchanganya na sitaki tena tuanze kuvurugana machini zianze tena tu straight. Sitaki machini zianze kutupea pressure and all is going to be fine. So guys, share, subscribe hapo hivyo, like the video. Tutapiga story. Usimind vile tuko kwa highway, tunataka kufika, tutapiga story. So subscribe hapo hivyo, like and comment. Let us meet on our next piece of umbea. So kama uko Umoja, tokea nipigie simu sahi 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 saa hii.
Jet planes in the night sky with you.
My phone is active. Make a call. Uniambie uko Umoja, uko Umoja hivi, tuingie hivi, tuingie hivi.
Getting high in the sunrise with you.
Tumepita. Asanteni eh?
Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. I miss you, I miss you, I miss you all the time. I wish that, I wish that, I wish that you were mine. What the hell am I doing this for? Lying here on my bedroom floor, finding peace in the memories of you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build